Baada ya klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji wa kigeni hasa katika eneo la kiungo, wakimsajili Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, huku mchezaji mmoja akiwa ni wa ndani ya nchi Abubakar Salum kutokea Azam FC almaarufu kama Sure Boy, kitendo kilichopelekea mchezaji bora wa klabuni hapo msimu uliopita Tonombe Mukoko kukosa namba. Kachelewetu amekusogezea habari kamili kuhusu tetesi za usajili wa Tonombe Mukoko. Tonombe Mukoko alijiunga na wananchi mwaka 2020 akitokea klabu ya AS Vita, mkataba wake ukipangwa kuisha mwezi wa 5 mwaka huu. Kutokana na ripoti za Tonombe Mukoko kumendewa na wekundu wa Msimbazi Simba tena kwa donge nono la fedha, uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ukapanga kumpeleka Tonombe Mukoko katika klabu ya TP Mazembe kwa mkopo. Na maandalizi ya kuondoka kwa Tonombe Mukoko yalikuwa tayari yameshafanywa na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ili kuhakikisha Mukoko anakwenda kwa mkopo TP Mazembe na sio kutimkia kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kuwa usajili wa wachezaji ndani ya klabu ya Yanga unafanywa na GSM, Mukoko aliwasilisha maombi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenda kwa GSM, lakini ripoti zinasema ya kuwa GSM alimwambia Mukoko airishe safari yake ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Kongo, bali safari yake ibadilishwe na kuwa ni kutokea Dar es Salaam kuelekea Arusha kujiunga na wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania. Unahisi ni kweli wananchi Dar es Salaam Young Africans hawamuhitaji tena Ticha Tonombe Mukoko baada ya kumpata Bangala pamoja na Aucho, bila kumsahau Abubakar Salum Sure Boy, au bado Yanga inamhitaji Mukoko? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Hii ni Habari Kwanza, usiache kufuatilia kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo.